Biashara yangu ya leo umkweli, asije kuja yule mke yangu mdogo pano akaja mpigia mapenga kwanza kama mapenga kweli.
Asalamu alaykum jamani.
Alaikum salamu mke wangu.
Haya, mimi sikuja kuchukua hivyo vitu maana nataka nikapike. Baadaye sikujua leo kama siku ya kupata. Kwa hiyo nataka mpike mapema ili wahi kwenye mkwaju.
Mke wangu vitu vyenye nje kunavyo na hivyo vihibi. Ngoja labda kesho tutizame na biashara yenyewe.
Kwa maana leo hatuna kula, majaje?
Leo tutende labda tuchakula baadaye, tuchasikiliza baadaye mke wangu, mara tutanunua chips nini.
Mimi leo sina chaka chips. Vinakuja saa ngapi ngoje?
Mke wangu bana, kiukweli vitu vyo kunavyo na vihibi hivyo na pesa yenyewe kununulia bado vitu haipo kununulia vingine.
Haya kunyambi mzigo unakuja vyo au?
Sasa ndio pesa vya haija vitu vyote viko poa, mimi tunawasikiliza wale waliokopa.
Jaji ustazi.
Oda fresh.
Freshi. Jaji chukua huo mzigo.
Mzigo upigwa sangu.
Mtumwa mie.
Kakutomo nani?
Simkeo.
Mke wangu meo hapo.
Amke mkubwa bwana akaseme kana mimba ichala kama halipata tungu ule mchezo wa roast ile.
Mke mkubwa.
Eh.
Shughuli hapo. Mchagulie kachaka nini nani?
Uchukue ngapi eh?
We.
Eh? Mimba na kataka itu mimba au?
Pano nyambo vitu havijaja. Kwa hiyo mzigo wa leo mhiji.
Ah. Lolaga.
Unachukua fungu na tunachukua. Kila unachochukua na mimi kapuni mwangu nacho.
Kana mwana vyo yo mwezio.
Ngo asona mwana nani?
We yusa gayo mwezio.
Ng'ombe kana mwana.
Mke mdogo tulia, mwachiga chukue ino kwanza wewe mwingine kana nini?
Sasa ngoja ga huyo mwezio kaseme kana chaka tungule.
Hizo tungule na mimi nazichakanya huku kwangu mguu mosi mguu pili nje chukua vitu vya mchuzi pano. Itakuwaje menyambue mzigo haujaja halafu yeye aje achukue. Sababu tumbo.
Eh, tumbo limekuwa kubwa kwa sababu mwanamke kanapiga ngema mle katika chaka tungule.
Hata paka pia kana wakana tumbo. Huyo apige ngema sunukie hapa no unachukua.
Basi nachukua bamia. Apate ateleze uzuri vya kalala.
Haya, chukua. Ukachukua na mimi nachukua.
Ngoja niga, tuani ga, tuani.
Eh? Tutue. Kwa hiyo mwana hutaki ateleze.
Tuani ga. Tuwe tuani ga, tuani ga, tuaga.
Sasa ngoja, wewe pano umekunya mzigo haujaja.
Tua.
Sasa kwa nini alipokuja bi mkubwa kumbe nataka kitungu?
We tuani ga. Tusikilizane tuani.
Haya. Haya tuwe.
Kwani wewe kwa chaka nini ga?
Mie nataka biringani, kiungo, keroti, pilipili boga, yani mfano vyote pano.
Haya wewe kwa chaka nini?
Halafu nataka na tomato na batata na kona hamba hapana.
Mimi nimechaka vyote.
Wewe kwa chaka vitu kijaje?
Hivi anavyochukua kwa sababu yule mwana kile kana njaa.
Kana njia mwana kele.
Eh.
Haya chukua ni hivyo vingine tuchalola, chukua ni yote. Ni hivyo vitu mnavyochaka.
Kuchia visa vyo hea. Wakuja na koba.
Tulia, tulia.
Kuchia visa uchukue kidogo. Lola gamie nachukua kidogo tu.
Usimfundishe, usimfundishe.
Kacha visa, kacha kufilisi huyu kwanza na uone siwa bure o.
Haya wewe mwambie nakuja baadaye.
Eh.
Sikiza, wewe mwambie nakuja baadaye.
Ngoja cha
Mke mkubwa.
Eh, uone siwa bure o.
Haya.
kuongeza tungule. Haya, na kwenenda hea ujijue. Baadaye vyakula vyako vinakufa.
Haya. Nzuri. Haya kigenge changu chote sikifilisi. Pana baadaye ngoja nje niende kwa bi mkubwa. Je nikamtizame na mimba yake. Nikaja nikampeleke kliniki mwenyewe. Genge kisi ngoja je mpige simu vile vingi.